Kwingineko, waziri wa ugatuzi Anne Waiguru ametoa hakikisho kwa wafanyikazi wa umma kuwa hawatapoteza nafasi zao za kazi kupitia usajili wa kielektroniki unaoendelea hivi sasa. Akizungumza akiwa mjini Kisumu wakati wa uzinduzi wa shughuli hiyo, alisema kuwa serikali inafanya hivi kwa lengo la kutambua idadi rasmi ya wafanyikazi wake. Shughuli hii itaendelea kote nchini katika muda wa miezi 2 ijayo, pamoja na kuhakikisha kuwa mishahara ya wafanyikazi wa umma inadhibitiwa, huku kukiwa na hofu ya kuwa huenda watu wengi wakapoteza kazi zao.
County security teams, and I can assure if there is any single cost of time, I will call upon.
This is part of the joint rationalization program between the national government and the county governments. It was agreed in the summit of last year, June, that we will carry out this exercise. We have been taking it step by step. We're now here to start the process of biometric data capture for officers both at the national government who are at the county level and also for the county governments.